أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع.
عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يده ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني بما فيه من الآيات وذكر الحكيم. Ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni nafsi zenu pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kuyafuata mafundisho yake ambayo amefundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na sisi tukafuata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na vile vile tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha na kutujalia kutufikisha katika mwezi mtukufu wa Rajab na kutufikisha katika tarehe ya leo ya mwezi wa Rajab na kutufikisha katika Ijumaa ya leo ya Rajab. Basi kwa fadhila hii na ubora huu tunatakiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, wako ndugu zetu, majirani zetu, jamaa zetu walikuwa na fikra kama za kwetu na walikuwa na malengo kama ya kwetu ndani ya mwezi huu wa Rajabu, wafanye hili na lile, lakini kwa mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tayari ameshawahifadhi. Wengine wanaandaliwa nyumba zao za milele na wengine wamezuiliwa na mambo mbalimbali. Ndugu zangu, aljuma zilizopita hizi mbili tulizungumzia kuhusiana na kuhifadhi ulimi, kuzungumza jinsi gani kuulinda ulimi kwa ajili ya kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika Ijumaa ya leo tutazungumzia babu maarifat tariki ruqyat, mlango ambao kwamba wenye kuulizia jinsi gani ya kujua njia ya kumwona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, katika jambo hili wengi wanasema kwamba tunaulizana katika nafsi, je, siku ya kufa kwamba tutamwona Mwenyezi Mungu ama hatutomuona? Kwa haya matendo tunayoyatenda tutakutana naye Allah ama tutakutana naye? Wengi sana tunaulizana katika swali hili. Kwa hiyo hadithi ni ndefu na hadithi ina maelezo mengi, basi tutazungumza insha Allah kwa kadiri atakapotujalia Mwenyezi Mungu kutokana na muda wetu tutakapofika, basi inshallah ndio Mwenyezi Mungu alivyotujalia. Hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, hadithi iliyopokelewa na Abu Huraira, Mwenyezi Mungu amwie radhi, anatueleza kwamba anannasa, hakika watu walimwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qalu, wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, Hal nara rabbana yawmal qiyama, hivi kweli tutamuona Mola wetu siku ya Kiyama? Watu walimwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu walielezwa kwamba wanapofanya mema, wanapofanya yale ambayo kwamba anataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakafuata mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wataonana na Mwenyezi Mungu ana kwa ana. Sasa haya maelezo hayakuwatosha, wakabidi wamfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamuulize swali hili. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam qal, akasema, hal tumaruna fil qamar lailatul badr laisa dunahu sahab, je, mnakuwa mnabishana katika kuona mwezi usiku wa Lailatul Qadr, wakati huo wa Lailatul Badr, wakati huo mwezi huo hakuna mawingu, hakujatanda mawingu. Kweli mwezi ukiwa umetanda alafu mawingu hakuna, ule mwezi unaonekana ama huonekani? Ndugu zangu Waislamu, hii ni swali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kuuliza swali, na yeye kwa sababu sio kila jibu nalolitoa kwamba utampa mtu jibu, jibu jingine huwa linajibiwa kwa nini? Kwa swali. Kwa hiyo na wao wakaulizwa, hivi mwezi wa Lailatul Badr ukiwa umetanda kule juu hakuna mawingu, unauona ama unaonekana ama huonekani? Jibu kwamba unafanyaje? Unaonekana. Wakauliza tena, qalu Lailatul Badr, wakasema mwezi kwamba hauonekani. Qalu, wakauliza tena, wakaulizwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakauliza, je, mnasemaje kuhusiana na hilo mnalobishana? Qalu, wakasema la ya Rasulullah, hatuna kubishana katika hilo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na vile vile akawaambia tena, fahal tumaruna fi shams, na pia vile vile mnabishana kuhusiana na jua, laisa dunaha sahabu, jua hilo ambalo halijatanda halijafunikwa na mawingu, je, jua linaonekana halionekani? Jibu kwamba linaonekana, si ndivyo? Qalu, wakasema la ya Rasulullah, hapana. Kwa maana hiyo kukiwa na mwanga jua litafanyaje? Linaonekana. Kwa hiyo mwezi wa Lailatul Badr ukiwa umetanda, kukiwa hakuna wingu, mwezi lazima ufanyaje? Uonekane. Na jua likitanda, kukiwa hakuna wingu, lazima jua lifanyaje? Lionekane. Kwa hiyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, fa innakum, na hakika yenu nyie, taraunahu kadhalika, mtamuona Mwenyezi Mungu hivyo hivyo, yani kweupe, kwamba kutakuwa hakuna kizuizi chochote kile na wala hakuna jambo lolote lile litakalo kuzuieni kumuona Mwenyezi Mungu, kwa kutokana na jinsi mlivyokuwa karibu na Mwenyezi Mungu na jinsi mnavyotaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, yuhsharu nnasu yawmal qiyamati, watafufuliwa watu siku ya Kiyama kutokana na matendo yao waliokuwa wakiyatenda. Kila mtu atafufuliwa na dini yake. Wewe ukiwa unaabudu masanamu utafufuliwa siku ya Kiyama hali ya kuwa uko hivyo hivyo. Ukiwa unaabudu mizimu siku ya Kiyama utafufuliwa hivyo hivyo. Ukiwa unaabudu ng'ombe siku ya Kiyama utafufuliwa hivyo hivyo. Kila ambacho kwamba unakiabudu, basi siku ya Kiyama utafufuliwa katika hali uliyokuwa nayo. Ndugu zangu, hapa tuko wengi, lakini miongoni mwetu tukitaka kuchunguzana hapa msikitini, kila mmoja japokuwa kaja ndani ya msikiti, lakini kuna kitu anachokikubali. Hii ibada ni kwa sababu ni wajibu kwake yeye. Sasa hivi Allah Subhanahu wa Ta'ala ashushe malaika achunguze katika nyoyo zetu sisi binadamu, kila mmoja ataonekana kuna kitu anachokifuata. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawajibu, man kana ya'budu shay'an, yeyote yule ambaye kwamba kulikuwa kuna kitu anakiabudu, falyatba, basi akifuate kitu hicho. Kwa maana hiyo, ibada yako ni pesa, utaambiwa basi zifuate zile pesa zikakulipe. Ibada yako ni ng'ombe, fuata wale ng'ombe wakakulipe matendo uliokuwa unayatenda. Ibada yako ni miti, ifuate ile miti ikafanyaje? Ikakulipe kutokana na yale ambayo kwamba ulikuwa ukiyatenda kule duniani. Wewe huwezi kufanya kazi Mpaka uende kwa mganga akakuangalia ramli, akakufanyeje, akakufanyia hili na hili, ndio kazi zako ufanye na mambo yako yaende. Kwa hiyo siku hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwambia nenda kule kule ukaangaliziwe mambo yako, akakulipe mambo yako. Siku hiyo yauma la yanfa'u malu illa umeelewa? Siku kwamba haitofaa mali wala watoto isipokuwa yule ambaye kwamba amemwendea Mwenyezi Mungu hali ya kuwa moyo wake uko safi. Faminhum, na miongoni mwao, man yattabi'u shamsa, wako watakaoifuata jua. Kuna watu wale nadhani ibada zao, wako watu wanaoabudu jua katika maisha yao. Kwa hiyo siku ya Kiyama watu watafufuliwa, wengine watalifuata jua. Wa minhum, na miongoni mwao, man yattabi'u al-qamar, kuna wengine ambao kwamba wataufuata mwezi, watu ambao kwamba walikuwa wanaabudu mwezi. Wako watu ibada yao wanajua mwezi ndio nini, ndio Mungu wao. Kuna wengine ibada yao wanajua jua ndio Mungu wao. Wa minhum, na miongoni mwao, man yattabi'u tawaghita, wako watakaofuata mashaitani, watu wale ambao kwamba lazima mtu apandishiwe mashaitani, angaliziwe mambo yake, apewe majibu kwamba bwana, safari yako leo uende ama usiende, jambo hili ukilifanya ni sahihi ama sio sahihi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hivi ndivyo hali ambapo kwamba Mwenyezi Mungu atakavyowalipa watu, na kuna wengine watamuona Mwenyezi Mungu pasi na kizuizi chochote kile. Watabka hadhihi al-umma, na utabakia ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallama, fiha, ndani ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, munafiquha, kuna wale watu ambao kwamba ni wanafiki, yani mudhabidhabina baina dhalika, la ilaha ulai wala ilaha ulai, kushoto hawapo wala kulia hawapo, wao vyote wanaona ni sawa. Kwa hiyo watabakia watu hao. Alafu fayatihimullah, watajiwa wao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayaqulu, Mwenyezi Mungu atawauliza, atawaambia, ana rabbukum, mimi ndo Mola wenu. Fayaquluna hadha makanuna, watasema kwamba kumwambia Mwenyezi Mungu, haya, hii ndio sehemu yetu, hata yaatiana rabbuna, mpaka tujie sisi nani? Mola wetu. Fa idha jaa rabbuna arafnahu, basi atakapotujia sisi Mola wetu tutamjua yeye. Fayatihimullah, Mwenyezi Mungu atajia tena kwa mara nyingine, fayaqulu, atawaambia ana rabbukum, kwamba mimi ndo Mungu wenu. Fayakuluna, watauliza tena, anta rabbuna, wewe ndo Mola wetu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, katika umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna wengine huwa tupo lakini hatuna yakini na kile tunachokifanya, hatuna yakini na kile ambacho tunachokiendeleza. Kwa hiyo ndugu zangu, tumesema hadithi ni ndefu, tutaenda nayo kwa haraka haraka kutokana na muda na maelezo tutayakatisha kutokana na muda jinsi ulivyo. Kwa hiyo watakapomuuliza Mwenyezi Mungu kwamba wewe ndio Mola wetu, Mwenyezi Mungu ataambia ndio. Ataambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba fayad'uuhum, waachie wao, fayadhribu sirata, na itatandikwa njia kati yao, baina dhaharanihi jahannam, baina dhaharanayi jahannama, katikati ya moto wa jahannam. Hawa ni wale watu ambao kwamba walikuwa wanachanganya swala zao, humo ndani ni unafiki, humo ndani ni ushirikina, humo ndani wamefanya yale na yale, wamefanya makosa mengi kwa ajili ya kumudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huko wamewasingizia hawa, wamewatukana hawa, wamesema vibaya, wamekula mali za hawa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya hapo ataamrisha malaika kwamba atawaambia, hebu watandikie njia baina dhaharanaihi jahannama, njia hiyo iwe katikati ya nini? Ya moto wa jahannam. Asema fa akunu awwal ma yajuzu min ar-rusuli bi ummatihi, yani wa kwanza ambaye kwamba atakayepita katika ule moto wa jahannam, yani atakayevuka moto huko chini, alafu juu imetandikwa nini? Imetandikwa ile njia. Kwa hiyo anasema wa kwanza atakayevuka katika ule moto ni mtume bi ummatihi, na nani? Na umati wake. Mitume watavuka na nini? Na umati wake. Wala yatakallam yawmaidhin ahadun, na hakuna yoyote atakayeongea siku hiyo illa rusul, isipokuwa mtume.
Hadithi ndefu, ataitiwa Adamu, Adamu atakataa, atasema mwendeni Ibrahimu, Ibrahimu atakataa, ataitiwa sijui mtume nani atakataa, mpaka mwisho kabisa ataitiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiye ambaye kwamba atakuja kutuombea msamaha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, tukawekwe katika sehemu nzuri. Ndugu zangu, hivi ndivyo ambavyo tutakutana na Mola wetu siku hiyo. Kwa hiyo kila mmoja atakutanishwa kutokana na matendo yake jinsi yalivyo. Kwa hiyo muda tunao wa kuyafikiria matendo yetu ambayo kwamba tunayofanya, kama yatakuwa ndivyo yanavyoridhisha kwa ajili ya kukutana na Allah, tuendelee kuyafanya. Lakini tukiyaona matendo haya tunayafanya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala yana athari, wala si mazuri matendo haya. Ndugu zangu Waislamu, nikuhusieni nafsi zenu pamoja na kuhusia nafsi yangu, tuacheni matendo haya. Ni matendo ambayo kwamba si mazuri. Siku hiyo hakuna mtetezi, hakuna cha yule ambaye kwamba unamtegemea labda akutetee, hakuna. Hakuna cha yule ambaye kwamba unategemea akusaidie. Ndugu zangu Waislamu, siku hiyo hakuna. Siku hiyo ni nafsi, nafsi, nafsi. Wa kalamu rusuli, na maneno ya mitume ya umaidhin siku hiyo, Allahumma sallim sallim, ndio maneno yake siku hiyo. Ewe Mwenyezi Mungu tuokoe, tuokoe. Haya ndio maneno ya mitume ambayo kwamba wataongea siku hiyo. Hawa ni mitume wanaongea hivyo. Mimi na wewe ndugu zangu Waislamu tunazidi kumwasi Mwenyezi Mungu, tunaacha kufuata mafundisho ya Mwenyezi Mungu, tunaacha kusimamia misingi ya Mwenyezi Mungu, tunaacha kufuata sheria za Mwenyezi Mungu. Ni kitu gani tunachokitegemea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni kitu gani ambacho kwamba tunajua kitaenda kutuokoa katika moto wa Jahannam? Ni kitu gani ambacho kwamba kitatupitisha katika hii njia ambayo kwamba njia hii tunaambiwa watu wa kwanza wa kupita ni mitume na umati wao? Kwa kutokana ukitenda mema yale ambayo kwamba wameyatenda mitume, basi na wewe utakuwa karibu na nani? Na mtume. Atakapopitishwa pale unafanyaje? Utapita. Sasa chukulia ndugu zangu Waislamu, ndio umetandikiwa njia, ukaambiwa bwana alikuwa na swali, ndio na swali ile alikuwa unitaki, ndio bwana ile alikuwa sifanyi. Sasa unapitiwa ile njia, ukiwa ni mtu muovu katika ile njia huwezi kupita, lazima ubaki katika ule moto. Na ukiwa ni mtu mwema katika ule moto utakaje? Utapita. Ndugu zangu Waislamu, tumuombeni Mwenyezi Mungu atuepushe na hali kama hii. Mwenyezi Mungu atuongoze katika sehemu iliyokuwa nzuri. Mwenyezi Mungu atuweke katika yale mambo ambayo kwamba ametuahidi. Ndugu zangu, hii ndio hali halisi ambayo kwamba tutaenda kukutana na Mola wetu, na ndio hali halisi ambayo kwamba kila mmoja atawekwa katika kundi lake ambalo analifanya katika ulimwengu. Kwa hiyo hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, kila mmoja aichunguze nafsi yake, aihisabu nafsi yake kila anachokifanya kabla Allah Subhanahu wa Ta'ala bado hajamchunguza wala hajamhesabu. Kwa hiyo ukiwa wewe unayafanya mema, basi tuombe Mwenyezi Mungu atufikishe katika hayo mema. Tukiwa tunayafanya mabaya, tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushe kutokana na haya mabaya, kwa sababu siku hiyo ni siku ambayo kwamba huwezi kukimbia. Labda sasa hivi ukisema utafutwe na askari utaenda kujificha sehemu fulani, ama umeiba kitu cha mtu utaenda kujificha sehemu fulani ili watu wasikuone. Siku hiyo kwa Mwenyezi Mungu hakuna kimbilio sehemu yoyote, wala hakuna kitu ambacho kwamba kitakuokoa wewe isipokuwa matendo yako ambayo kwamba umeyafanya. Matendo yako yakiwa ni mazuri, basi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala itakuwa kwako wewe minal faizin, ni miongoni mwa wale ambao kwamba wamefaulu. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tufaulu. Lakini matendo yako yakiwa ni mabaya, ndugu zangu Waislamu, siku hiyo utahangaika, utahangaika. Kama tukifuatia hadithi tunaambiwa kwamba makafiri wale watu watakuja kudai maji, watu kutakuwa siku hiyo hakuna maji isipokuwa watakuwa ni wenye kunywa usaa na maji ya moto. Siku hiyo watu watakuwa ni wenye kiu, itakuwa ni miba kalalibi, ile kalalibi saadani. Kuna miba fulani inaitwa kalalibi saadani. Miba hii ambayo kwamba walishaenda kwa sehemu za Maka na Madina, miba hii ndio inapatikana na hakuna anayejua ukubwa wa mwiba huo isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku hiyo ndiye anayejua. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ni hali nzito. Tumesema hadithi ni ndefu kwa kutokana na muda. Insha Allah Mwenyezi Mungu kwa haya machache aweze kutujalia tuweze kuyafanyia kazi, na Mwenyezi Mungu aweze kutujalia kuepukana na pale tulipoteleza kwa ajili ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Subhanahu wa Ta'ala aweze kutuongoza katika mwongozo uliokuwa mzuri na atuingize katika wale ambao kwamba watakuwa karibu na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku ambayo kwamba hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna hifadha isipokuwa hifadha ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie katika kile kivuli chake na sisi aweze kutuweka katika sehemu hiyo. Mwenyezi Mungu atustiri na aweze kutunusuru katika yale machafu. Basi Mwenyezi Mungu azibadilishe nyoyo zetu, tuyaache yale machafu, tuwe tuyaendee mema. Ayuha al-ikhwatu muslimun, tarajau ila Allah jamia biqulubikum, qulu jamia astaghfirullah. Rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad min yawmina hadha ila yawmiddin, amma ba'du. Fa usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Qala Allahu ta'ala wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Wa qala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa ridha Allahumma lil khulafa'ir rashidin khasisa minhum fil asr al ariqi sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi an-Nurayn wa Ali al-Murtada wa kafat ashabi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma fil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka qaribun mujibu da'awat ya qadi al hajat. Allahumma rabbana surna fa innaka khairun nasirin. Allahumma rabbana surna fa innaka khairun nasirin. Allahumma rabbana surna fa innaka khairun nasirin. Allahumma rabbana ighfir lana fa innaka khairul ghafirin. Rahmatika fadlika ya aziz ya ghaffar ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil